Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Karibu kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumanne. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 22 mpaka 34 na somo la Injili kutoka Injili ya Yohane sura ya 16 mstari wa 5 mpaka wa 11. Yale tuliyoyasikia jana, Yesu akiwaambia kwamba mitume wake watatengwa, akiwaonya yatakayotukia, leo tunayasoma katika somo hili la kitabu cha Matendo ya Mitume nililotaja dakika moja iliyopita. Tunamuona kwenye somo hilo la kitabu cha Matendo ya Mitume Paulo na Sila wakiwa katika mji wa Filipi wanakamatwa, wanavuliwa nguo, wanapigwa bakora nyingi sana, alafu wanawekwa ndani, chumba cha ndani, wanafungwa kusudi kesho waweze kuendelea tena kuwahoji na kuwapa adhabu. Lakini tunaambiwa kwamba Paulo na Sila wakiwa gerezani walisali, wakiimba, wakimsifu Mwenyezi Mungu. Na usiku wa manane gereza linafunguka, na yule mlinzi wa gereza kushtuka na kuona mwanga mkali na gereza limefunguka, akachukua panga akataka kujiua. Lakini Paulo na Sila wakamwambia, usijiue, usijiue, bado sisi wafungwa tupo hapa ndani. Alishangaa sana yule mlinzi wa gereza na akauliza, basi nifanye nini? Wakasema, mwamini Yesu. Na kweli jamaa akamwamini Yesu pamoja na jamaa yake, wakamuongokea Bwana. Hii inasema nini katika maisha yetu ya kila siku? Ni kama tulivyotafakari jana, pale ambapo tunakuwa na shida katika maisha yetu ya kila siku, je, tunabaki kwa Kristo? Paulo na Sila walipigwa bakora, walifungwa, walipata shida, lakini muda wote walimsifu Mungu, wakamtolea Mwenyezi Mungu shida zao. Yote tunayokumbana nayo katika maisha tumtolee Mwenyezi Mungu, na Mungu hawezi akatuacha. Lakini tuseme kwamba Mungu atatengeneza muujiza mkubwa au tusubiri tupate muujiza kama Paulo na Sila walioupata. Miujiza ni mingi Yesu Mwenyezi Mungu ambaye anaitenda katika maisha yetu. Kwanza wewe mwenyewe kuishi, kusikiliza neno hili la Mwenyezi Mungu, kuilinda familia yako, pamoja na kwamba inawezekana ukawa na changamoto mbalimbali, yote hiyo ni miujiza. Lakini tusitegemee miujiza ili tuweze kuamini. Mungu anakupenda, Yesu yuko pamoja nawe. Endelea kumwamini, atakuinua katika shida zote. Ubarikiwe na Bwana Yesu katika shughuli zako zote. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.